Sisi mashabiki wa mpira na wadau wa mpira Tanzania tutalipa hiyo hela ya kwenda kufungua faili. Asubuhi tuna mapema, sisi tunalipa hela hiyo. Tupo kimkakati zaidi, hatutaki masiara. Tumejipanga msimu huu, tumejipanga. Na wachambuzi wote waliosimama njia kuu mtakuwa pamoja na wadau wote wa soka. Lakini wewe ukijifanya umeenda kuangalia tamaa zako binafsi, basi wewe utaenda na maji. Sababu ukienda kushabikia nyuma mwiko wewe ndio unapotea, CV yako ndio inaondoka. Mwiga muona leo kahama, Mwiga Mwiguke kahama. Katoka nyuma mwiko rasmi karudi Msimbazi. Nasema kabisa nimecheza huko na nina mapenzi naye lakini nahama. Wewe umri ule wa kuhama timu. Mwiga na unamjua yule. Kwa wanyani kibwa ya mkila. Kahama. Rasmi leo yuko Msimbazi. Sasa unafanya masiara kama Wakongo wanakuja Msimbazi. Huko nyuma mwiko sio watabaki na lile gofu. Sababu timu yenyewe wazee ile. Sasa wazee wakishaondoka kule kutakuwa na timu tena. Au vijana si watatafuta timu nyingine. Huu ni mwaka wa moto, moto ni moto tu. Haiwezi kuwa maji hata siku moja. Kwa hiyo tushaamua kuangalia kooni. Huku kesi ya Damaro bado Wilson Oruma naye anadondosha lake. Ah, mbona mwaka huu patakuwa na mchanganyiko.
Simba hiyo.
Patachimbika msimu huu hapa. Yaani hapa hapatoshi. Ugali moto, mboga moto. Maji ya moto. Sasa wewe ushazoea vitu vya baridi.
Na swala la Damaro limekuwa kimya.
Limekuwa kimya wapi? Watu sio wamekwambia wameomba tena review pale pale. Wanaliwind mkanda, kesi sikilizwe tena, ikishindikana pale safari ya kule bado ipo. Kule njia nyeupe. Kule unagusa tu, kwani kule anaenda mtu. Kule zinatumwa email dakika 0 tu utasikia tumepokea. Subiri majibu yake. Yaani wakishakwambia tumepokea, subiri majibu. Kule hawana kucheka na mtu. Ati oh, yeye nyuma mwiko timu kongwe hapa, sijui namna gani, muasisi wa nini? Kuna cha uasisi kwenye sheria? Wewe unanyooshwa tu. Uasisi wako utaenda kuweka kwenye magofu. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu mpira utatendewa haki. Na wachambuzi ambao wanataka mpira utendewe haki utatendewa haki. Sio mnapewa pewa 200 mnaenda kutetea sehemu fulani. Simameni njia kuu ili mpira usaidiwe. Hata kile klabu ambacho kiko pamoja na wao kwa taarifa za ndani wanamsupport Wilson Oruma.
Ha?
Wale watoto wao wewe unawajua?
Siwajui.
Wewe wajua watoto wao bwana, unataka tuwataje kwa majina?
Naamini kila
Wewe watoto wa nyuma mwiko wewe unawajua. Watoto wa nyuma mwiko.
Yanga Princess yo.
Sio hao watoto wa nyuma mwiko bwana.
Yanga Soccer School.
Sio hao bwana, mbona unaenda huko bwana wewe? Wako upande wa pili huko.
Yanga Soccer School.
Wakubadi wapo, watoto wao wakubadi wapo. Sitaki kuwataja kwa majina. Wewe unawajua. Wakicheza nao first 11 na kwa bench. Wanacheza wale ambao wapate nafasi ili wapate matokeo.
Lakini tuzungumzie kauli ya Wilson Oruma kusema kwamba Singida Black Stars wao wapo wapo tu, hawapo kwa nia ya ubingwa wala hawapo kwa nia ya kushindana,
Hawa wale wapo kwa ajili ya kumharibia Simba. Yaani wameletwa rasmi kwa ajili ya kumharibia Simba tu. Ili babao anachukua ubingwa. Sasa zile taarifa hizo tushagundua kila kitu. Kwa sababu wale tunapambana nao, tukikutana nao ngadu kwa ngadu tunagonga. Kama msimu uliopita kwenye ligi wale tumewagonga nje ndani.
na ndio maana wanataka Wilson Oruma ajitokeze atoe ushahidi.
Kasema yuko tayari. Na sio yeye, na kuna wengine wamesema tunayo mengine na sisi tunayo mafaili yetu. Huyo mwanzo tu. Sawa? Huyo mwanzo tunamsindikiza kama yule nani atamfunga paka kengele, Wilson Oruma tayari kashajitokeza. Anaenda kulifunga lile paka kubwa kubwa lile. Kengele.
Ujasiri wa kuongea vile anautoa wapi Wilson Oruma?
Nia anayo, uwezo anao. Na dokumenti anazo. Sasa unamwambia nini huyo mtu? Kila kitu anacho. Ndio maana TFF mapema wameamua kustuka kutuma taarifa. Viashiria vya rushwa. Kama yoyote anaona kuna mtu ana viashiria vya rushwa, basi namba hizi hapa hizi atoe taarifa huko. Mlikuwa wapi muda wote? Mmemsubiri Wilson Oruma alibutue. Kashatoboa bomba huko, maji yanamwagika tu. Vita inasoma, maji yanaenda hewa, watu watakuwa walipe huko. Ndio kazi inaendelea sasa hivi. Shosho tu. Yaani huyu kashamwaga mboga na ugali wake. Wewe umebaki na maji tu. Kula hayo maji. Kama utashiba maji ukila. Kula maji ushibe.
Nitajie wachambuzi wako ambao unawakubali zaidi watano.
First Wilson Oruma mwamba kabisa. Namba 2 Mbwaduke. Namba 3 Amri Kiemba. Sawa? Hao ni wachambuzi wangu ambao mimi nawakubali sana, yani sana zaidi ya sana.
Watatu.
Watatu tu hao. Hao wengine wanajazia jazia nyama. Ila mimi wangu hao watatu. Wapo wengi ila wengine watajazia nyama, lakini watatu tatu bora nimekupa hiyo. Wilson Oruma namba 1, 2 Mbwaduke, 3 Amri Kiemba. Hao mimi ndio wachambuzi wangu watatu, naenda nao, wengine hao wanafuata nyuma. Ila naenda na wao kwanza.
Kwa nini hao?
Kwa nini hao sinawajua kwamba kwa sababu unajua ukimwangalia Amri Kiemba amecheza vilabu vyote viwili. Amecheza Simba, amecheza nyuma mwiko.
Amecheza Azam.
Lakini ukimwona akisimama kwenye uchambuzi, anachambua mpira. Mwingine simtaji sasa hivi kashatoka kwenye uchambuzi, lakini ningemuongeza Amri Ali Mayai Tembele.
Nani?
Alikuwa mchambuzi mzuri sana na akacheza nyuma mwiko kwa mafanikio na kwa muda mrefu mpaka ana staff. Lakini ukikuta anachambua anaongea ukweli, nyuma mwiko ukifanya vibaya anasema. Huyo ndo mchambuzi. Ila kwa sasa ameenda kwenye majukumu mengine huko. Umeona bwana, kwenye BMT huko.
Huyo ndio mchambuzi. Sasa Wilson Oruma hapa nataka uniambie umetumia vigezo gani kumweka namba moja.
Vigezo nilivyochukua
Wakati tayari upande anaonyesha kuwa ana upande, ana mapenzi na upande fulani.
Yeye anaisupport Simba. Wilson Oruma haisupport Simba wala haisupport Azam wala Namungo. Wilson Oruma anataka kusaidia mpira wa Tanzania. Na ndio maana nimemweka first. Kwa sababu unajua kuongea maneno kama yale yanatakiwa ujasiri wa hali ya juu. Sio unakurupuka tu from nowhere unaongea. Mtu kaambiwa masaa 12, wewe ukipewa masaa 5 tu, mawili tu wewe unaomba radhi. Upewe masaa 5 na nyuma mwiko hapa uombe radhi. Kama unamaliza masaa 3. Mawili tu unaomba radhi. Mwenyewe unaweka silaha chini unawasupport nyuma mwiko. Lakini Wilson Oruma baada ya kuweka silaha chini ndio zidi ile silaha kaiongeza kuiweka juu.
Sasa nataka uniambie vigezo gani umetumia kwa Wilson Oruma.
Si mjasiri?
Cha kwanza hicho hapo.
Cha kwanza ni ujasiri. Lakini pia chukua wajibu kwamba document anazo. Maana aongee kitu cha propaganda. Sawa? Kaambiwa aombe radhi, kasema siombe radhi na katoka na anaendelea kugonga misumari. Yeye saizi anasubiri tu anapelekwa mahakama gani ili aende akafanya yake. Na kama unavyojua nyuma mwiko hawana mwanasheria. Wana vimvuli wa wanasheria. Hayo kesi wanategemea wapi? Hii kesi ya Damaro, mwanasheria wao alikuwa mwenyekiti wa kamati ya hadhi na wachezaji. Ndio kaiamua ile kesi. Lakini Simba bado anayo yule mwenyekiti. Mpaka kitaeleweka. Sasa kesi hii mwanasheria gani ataenda kusimama? Ya Wilson Oruma. Yupi utamtegemea? Yule alikuwa anamtegemea aliwapeleka FIFA mara nne nne, kina kesi za kina Bernard Morrison wamefeli. Ile dabi ya msimu uliopita ameenda kasi kudai alama tatu na magoli matatu akafeli na ndo kajiuzuru pale.
Kauli za Ally Kamwe uliziona jana?
Kasema nini?
Hujamsikia jana?
Ah, wewe nianze kuniambia. Inawezekana nilichomsikia alichokiongea mimi kingine na umesikia kingine.
Ameongea kwamba jopo la wanasheria wako vizuri.
Jopo hilo wanalitoa nchi gani la wanasheria?
Na alikuwa amewaka kweli kweli.
Hao wanasheria wanatoa nchi gani? Unajua kuna wanasheria alafu kuna watu wanaonukuu sheria. Wao wana watu wanaonukuu sheria. Hawana wanasheria, wanasheria wana watu wanaonukuu sheria. Yaani wewe unakaa na mimi hapa mwanasheria unajifanya unanisikiliza ninapoongea, ukabeba ninachokiongea na wewe kawe mwanasheria. Mwanasheria mtu kasomea, hapo anasema wao wana mawakili wasomi. Wakili msomi na mtu wa wapi?
Walishinda kesi wamekaa nyumbani.
Kesi gani walioshinda? Hata kesi tu ya mtu kumwaga meza ya samaki barabarani hajawahi kushinda. Kesi gani ashinde nyuma mwetu? Mimi nakwambia wana kimvuli. Sasa ndio Wilson Oruma kashauanzisha umoto. Na wachambuzi washasema tunaungana. Na wengine washatoka wanasema mimi nina mafaili yangu yako nyumbani. Hii hali ngumu hii. Huu moto utawaka msimu huu. Watasema wapo walikojificha. Wewe ukitaka kujua kwamba kinyonga na spidi, tia moto kichaka. Anakimbia over helicopter. Tena ya jeshi anavyotembea. Famasiala ni ndio muda wao. Tunataka kuwaona walikojificha.
Tunataka sasa utugee sifa za mchambuzi.
Sifa za mchambuzi ni kuchambua pale kwenye ukakasi. Yaani kuchambua kitu pale kwenye ukakasi ili sisi wadau wa mpira tujue kwamba pale pamesimama 100% kama walivyokuwa wanachambua jana.
Hans Rafaeli afanye hivyo.
Kama jana walivyokuwa wanachambua hapa mechi ya Simba na Namungo. Na penalti waliopewa Namungo alofungwa yule mzee wa kujaza yule. Maana unajua ile kwa hajawahi kuifunga Simba yule. Kacheza nyuma mwiko mpaka kaondoka hajawahi kuifunga Simba. Lakini kapata bahati kapata kuifunga Simba ndondokela uzeeni. Kashazeeka. Yule ndo kaifunga Simba jana kigoli cha kuweka kwenye maji. Makambo Litie. Sawa? Kapewa kile na mwamuzi. Wamechambua hapo. Na Mbwaduke kajibu kwamba ile no penalty. Na ndio maana nimemweka mchambuzi namba ngapi?
Hata Hansi alisema.
Namba 2.
Hata Hansi alisema.
Aseme wapi mnafiki huyo?
Alisema Miaka buku sio penalty ile.
Aseme nini? Ah, wapi? Huyo mnafiki tu. Sikashamwona Mbwaduke mchambuzi bora kashasema yeye anampinga Mbwaduke. Anaweza kumpinga Mbwaduke? Yule chombo kikubwa kile hapa kinaonyesha mpira muda wote. Yule Mbwaduke anaenda uwanjani, anaitwa studio pale muda wote. Wewe ushamuona yule anaitwa pale? Akachambue pale.
Ana kituo chake cha kazi.
Hata kama angekuwa na kituo cha kazi angekuwa mtaani tu, hawezi kuitwa huyo pale. Chawa huyo anaweza kuitwa pale? Huyo chawa tu, huyo anasafiria upepo. Yeye abaki huko huko alipojichagulia. Yeye sasa hivi sio mchambuzi, yeye ni mshabiki.
Soma.
Aende mbele tu, anajipya. Huyo ni msomi, mimi nitasoma nini? Huyo tushamjua nyuma mwiko. Mchambuzi nishakwambia namba 1 Wilson Oruma kwa sababu anasimamia kile alichokizungumza. Namba 2 Mbwaduke. Namba 3 Amri Kiemba. Namba 4 ndo sasa hivi kashaenda kwenye majukumu mengine Ali Mayai. Pamoja ni nyuma mwiko, lakini kwangu ile kwa mchambuzi bora. Na sasa hivi ikiwezekana arudi endelee kuchambua mpira, kule ameenda kumfungia. Yule ana madini. Waturudishie. Sababu mimi mchambuzi wangu mwanzo kabisa mzee wangu Kashasha, kashaondoka duniani.
Ndio.
Kwa hiyo waliobaki ni hawa vijana. Kawapa kozi hawa. Sasa Mayai mnaenda kumpeleka kule, mnaenda kumfungia kabatini. Mrudisheni huku. Mayai kuna mfaa huku. Kwa sababu ndugu zake na anawaambiaga ukweli. Na kacheza kwa mafanikio. Mrudisheni Mayai huku aje kuchambua mpira. Sio mnatuwekea machawa kila siku. Watu wakitoka huko wakija tu wakioga maji ya bahari tayari wako nyuma mwiko.
Yaani ukishaoga maji ya bahari tayari wako nyuma mwiko. Sasa unachambua mpira au unaleta ushabiki kwenye mpira.
Mnandi, nikushukuru sana.
Asante sana, tukutane wakati mwingine.